Kanye mondo ane gi wang'a jodala. Jo Central man ka ni kanye? Jo West man ka.
Thum marwako jakom Jasuba go thum. Mano CP oloche Evans Ogutu mar pinyni. Mano jakom elected gi delegates ma Uriri. Jakom mar county Honorable Walter Wendo Makono donjo.
Thank you so much. Asante, asante.
Mimi niliogombea hii kiti ya chairman wa Uriri constituency upande wa Governor Ochillo Ayacko. Mimi ndio nilishinda hapo. Kumaliza uchaguzi, baada ya siku mbili nasikia kuna list nyingine imetolewa, mtu naitwa Lomuga ndiye the chair. Sikuamini, tulijaribu kuongea, hawakuchukua hatua yoyote. Sasa kufikia leo tumeamua kuchukua hatua. Kuanzia leo mi naomba, nataka ni peane mkono kwa Evans Ogutu Kidero ndiye akuwe chairman wa Uriri.
My name is Omondi Guonyo. I'm a life member of the party. And as everyone here knows, I was a contestant for the position of branch chairman, Uriri branch. I was elected from Got Korua polling station. Then at the ward again, I was elected a delegate. I contested for the chairmanship and I was declared by the returning officer as the branch chair. But funny enough, for unknown reasons, some people sat somewhere and sent a different list of purported party officials to Chungwa House, our party headquarters. We contested this and we were promised action. Surprisingly enough, again yesterday, we witnessed Governor Ochillo Ayacko declaring somebody here in the name of Alomuga as the branch chairman. I want to say here categorically that first and foremost, this party is bigger than an individual. This party is bigger than Ochillo and Omondi Guonyo. This party, where we've come from with it, we don't want people to joke with this party. And if it is for auction, Governor Ochillo has no authority under the party constitution to declare anybody an official of the party at any level. He's a life member of the party like most of us. And therefore, the party constitution only empowers National Elections Board to declare party officials, of which Governor Ochillo is not one of them. And I want to tell Governor Ochillo, if he is forgotten his mandate for which he was elected as the governor of Migori County, let him resign and become an official of National Elections Board to announce party officials. Two, in the interest of the party, and because we don't want wrangles in our ODM, and for the love we love this party, We sat down with my fellow party members and the people we contested with and declared, because it's one of the mechanisms allowed by the party to resolve disputes in the party, consensus. We sat down and agreed by consensus that we are going to support Evans Ogutu Ouma Kidero as the chairman of Uriri branch.
Kuwa mwenye chama tangu nipewe kitambulisho. And hata kwa sasa mimi ni live member of ODM. Hakuna ile siku nimetoka kwa chama, nimetumikia hii chama kwa ile mambo yote inafaa. Kwa nyakati ya hapo ya awali tulikuwa na election ama uchaguzi pale Piny Owacho. Chama iligazette Piny Owacho kama eneo yenye tutaenda kupiga kura. Tulienda pale tukachaguliwa. Tunaendelea na kusema kuwa ingawaje kumekuwa na changamoto hapa na pale, lakini tulisema tukae chini kama watu wa eneo hii ili tuweze kukaa chini kama vijana, kama wamama, kama wazee, ili tuweze kuendeleza ujumbe ya hii chama. So as young people tutaendelea kushika chama na tutaendelea kupromote the ideals of the party. So tuendeleeni hivyo, sisi hatutaki mambo mingi. Jana hapa tuliona gavana wetu wa Migori akikuja kutembelea watu wa Uriri. It is the governor's constitutional right kukuja kutembea kuambia wananchi zile development programs yenye anafanya. Lakini ikiwa mambo ya chama, chama iko na structures zake. Tunakuomba governor, wacha na mambo ya chama, tuingie mambo yako ya maendeleo katika kila eneo ya hii Migori County. Tuangalie jinsi umetufanyia kazi katika Uriri, zile viwanda umeunda, zile barabara umetengeneza na zile watoto umesomesha. Ikiwa mambo ya chama sisi tuko, hatuna nafasi ya kufanya kazi kwa county saizi. Sisi mambo yetu ni kupromote the ideals of the party. Ukichukua wafanyikazi wa county ukiwaleta kupromote the ideals of the party, watafanyia wananchi kazi saa ngapi? Mfanyikazi wa serikali yafaa hudumie mtu wa ODM, yafaa hudumie mtu wa UDA, yafaa hudumie mtu wa independent. Ukiwachukua uanze kuwabagua, waanze kufanya kazi kwa hiyo mwelekeo, hawatafanya kazi yao ya ofisi.